Natamani tuwe na ukaribu wa kupata majibu pale tunapokuwa tunaomba. Na somo linasema kwa nini tunachelewa kujibiwa? Majibu ni mepesi tu, ni kwa sababu tuna dhambi. Sawa? Lakini nitaelezea sasa sababu kuu za hivi vitu. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kuwa na vitu, ila wamekaa navyo wakiona kama vinaweza kutimia pasipo gharama. Yesu alikuwa anatembea mahali, Biblia inasema akawa amechoka, akasikia njaa. Pembeni akawa ameona mti uliopendeza sana. Moyoni mwake akitegemea kupata nini? Matunda. Biblia inasema aliposogelea ule mti akakuta hauna tunda hata mmoja, akaulaani. Utanielewa tu. Na alipoulaani wakawa wameenda kule kwa siku kadhaa. Walipokuwa wanarudi, Petro akakumbuka lile neno ambalo Yesu alisema kuhusu ule mti, akaona umenyauka. Biblia inasema Petro akamwambia Bwana, tazama ule mti ulioulani umenyauka. Laana ni mateso. Mtu anayelaaniwa hatakiwi kukua, kama nilivyokuambia, unadumaa, unakufa, hautaishi tena. Yesu aliulani ule mti, lakini Biblia inasema ulikuwa ni mti mzuri, si ndivyo? Uliopendeza macho. Na Yesu alivyoutazama akategemea kupata matunda. Lakini maswali yako hapa, hivi Yesu hakujua kama kweli ule mti hauna matunda? Alijua. Kwa nini aliamua kuukemea ule mti hali akijua kabisa ule mti hauna kitu? Kuna mambo ya kufundishana hapa. Lakini mti hauna kazi moja tu ya kutoa matunda. Unaweza kuwa mbao. Si unaweza kutoa mbao ukatusaidia kufanya ujenzi jamani. Lakini pia unaweza kuwa kuni. Si sawa? Ukikata unaweza kutengeneza kuni. Kwa nini ulaaniwe tu? Kwa sababu ni moja tu, haukupasa kutoa kilichostahili kutoa. Yaani ule mti ulistahili kutoa matunda. Haukuumbwa kwa ajili ya mbao, haukutengenezwa kwa ajili ya kuni, haukutengenezwa kwa ajili ya namna nyingine yoyote, ni kwa ajili tu ya kutoa matunda. Kuna namna Mungu amekuumba ukiwa hivyo ulivyo, na gharama yake ni kutamani kuona kitu kwako. Ila kuna namna tumekaa na wengi tunaogopa vita kwa sababu za aina fulani ya makosa na upungufu wa mambo mengine mengine katika maisha. Tunajikuta tunaingia kwenye makosa mengine, tunajikuta tunadumaa, tunashindwa kuwa wenye huduma na kuziendeleza huduma zetu kwa nguvu kama ambavyo Mungu anatamani ziendelee. Nilikwambia siku moja, kuna wakati Mungu amekusemesha wewe kwa ndoto. Kuna wengine wameona mara unaponya watu, kuna wengine wanaona wanaimba, maelfu ya watu wanaokolewa kupitia nyimbo zao. Lakini wana miaka mingi mpaka leo hawajaona yale mambo yakitokea kwenye maisha yao. Na nataka nikwambie kitu kimoja kwenye maisha yako. Hakuna jambo jepesi itakuja bila gharama, halipo. Kitu chochote ambacho Mungu amekuonesha ni cha kwako, kina gharama zake. Hata kama ni kweli Mungu amekuumba. Kuna wengine humu hawajui kweli hawatendi dhambi. Sawa, wako kama ule mti. Hawana makosa, hawana madhaifu, lakini hawajitaabishi kupata kile kinachostahili wapate. Wamekaa. Unaelewa nadhani. Kuna namna umekaa tu. Ni kweli Mungu amekupa talent, una kalama, ila umekaa. Sawa, hautaki kuikuza, unaogopa vita. Ukija ukiimba hapa watu wakikusema mara moja unakata tamaa. Sawa, muda mwingine ukihubiri watu wakicheka sana, kuna muda mwingine unakata tamaa. Kuna namna umejikuta unadumaza ile huduma ambayo Mungu ametia ndani, na hapana matokeo yoyote ambayo yanaweza kuendelea kupitia kile ambacho Mungu amekutia ndani. Tunatamani kuwapata watoto bora ambao wataendeleza ibada, imani, maisha ya kweli ya kimungu, ambao hawataishi kama tunavyotakiwa au tunavyoona dunia ikiishi. Ni kazi kuwatunza. Sio rahisi kama tunavyodhani, kwa sababu tukumbuke pia na dunia inataka kuwatunza. Na dunia ina muda mrefu wa kuwalea watoto kuliko tunavyowalea sisi. Kwa sababu wakitoka hapo wataenda shule. Shule wana walimu mchanganyiko. Kuna watu wengine ni wa kiimani, walimu wengine ni wa duniani. Kuna mwalimu ataenda mbele, atacheza miziki ya duniani kama mwalimu. Kuna mwingine atafika atafundisha mambo ya kielimu au mambo ya kimungu. Kila mmoja ana namna yake. Sawa. Wako walimu watafika wamepiga viduku vyao, wametengeneza namna zao, wanaingia pale wanawaambia wanafunzi, unajua mimi nilikuwa navuta bange sana na mambo mengine mengine mengi magumu. Shuleni kuna mambo mengi hata sisi tumepita huko. Sawa. Wako walimu wengine ni wahuni kabisa, ni wahuni, watoto wa mtaani. Wamefika tu sehemu wakakaa pale, tumewapa muda wa kulea familia.
Sisemi kwamba nasema ili nikuamshe, nasema tu ili ujue kwamba una wajibu gani kwenye nafasi yako. Na hili linaweza likawa ni kubwa kwa nafasi yetu. Unakaa na mtoto wako miaka mingapi? Kwa kawaida tunakaa na watoto miaka 6. Mwaka wa 7 wanatakiwa waanze shule, si ndivyo? Kuanzia ule mwaka wa 7 tunampa mtu kuwalea. Watamaliza kuanzia darasa la 7, ni miaka mingapi? 7 imeisha. Wataenda form 1 mpaka form 4, kuna miaka mingapi hapo? 4. Kutoka form 4 mpaka form 6 pana miaka mingapi hapo? Miwili, kuna kama 6. Ukijumlisha ni miaka 14. Sawa, inakuwa imeisha hapa katikati. Miaka 14 kutoka hapa kuna miaka ya kwenda chuo. Unaelewa? Kuna wengine wanachukua kozi ndefu, miaka 3, miaka 5 mpaka miaka 7. Unaelewa? Akirudi kwako aliondoka na miaka 7, miaka 14 ya kukaa shuleni. Sawa, inakuwa miaka mingapi? 21, si ndivyo? Jumlisha miaka 7 mingine ya kazi au ya elimu aliyokuwa anasomea ili apate degree ama apate PhD ama apate master ama apate labda uprofesa ama udokta. Unaelewa eh? Jumlisha ile 7 mingine inakuwa mingapi? Miaka 28. Kwa kawaida mtoto anakuzwa na malezi sawa, na vile ambavyo unavifanya ndivyo anavyokuwa. Ndio maana kuna wakati wanaturudia tukiwa hatuwezi tena kuwakunja, kwa sababu hii miaka 7 tuliyopewa ya kuwalea tulipuuza. Kuna kazi kubwa ya kufanya kitu ili kumtoa mtoto pale ama kutoa nafasi hapa kupeleka sehemu nyingine. Nataka nikukumbushe tu kwamba una wajibu wa kusimamia kile ambacho Mungu amekuwekea ndani, ili uone namna kile ambacho umepewa ndani kikifanya kazi. Ni ngumu. Hakuna jambo litakuja kiwepesi, ili shika. Kitu chochote unachokitaka kina gharama zake kubwa. Mungu hawezi akakuonyesha wewe una nguvu ya uponyaji ukaponya tu rahisi, sio kweli. Ukatembea tu mgonjwa akaponya, sio kweli. Tuna huduma. Kuna muda wa kufunga na kuomba. Daniel alijijua ni mtu wa huduma, na kwa vile alijiwekea utaratibu wa kuomba mara 3 kwa siku ili kuitunza huduma yake na kuikuza, kwa sababu huduma ina vishawishi. Kuna namna unaweza kujikuta kupitia huduma yako umeshawishika, umehama kwenye eneo ambalo ulitakiwa kusimama, umesimama eneo la mtu mwingine. Na kuna muda mwingine wengine hatuangalii tulicho nacho, tunaangalia walivyo nacho wengine. Kwa hiyo tunajikuta tunaiga au kutamani vya wengine kuliko tulivyopewa sisi. Na mwisho tunatengeneza vita na uadui na wale walivyo navyo tunaviacha vyetu. Umeona kitu kama hicho? Kuna namna unaweza ukatakiwa tu kusimama. Ni Mungu amekupa nafasi, uko kama mama, amekuumba uwe mama tu. Kila unapofika sehemu utakutana na watoto wanasema mama. Ukienda sio wapi unalikataa, msilite mama, mimi sijazeeka, sio nini. Lakini watoto wakikuona, hata watu wazima wakikuona wanasema tu mama. Wala hujazeeka, ukifika ukijiangalia kwenye kioo, kasura bado kalaini. Lakini wanakuita mama, una kitu ndani. Usikatae maana ya kuita mama. Mama sio mtu mbaya, mama ni mlezi. Mama ana hekima, mama ana akili. Mama ni genius kwa nafasi zote. Ukiona ulimwengu wote unakoenda ni mwanamke. Dunia yote jinsi ilivyo hivi ni mama. Ndio maana Mithali inaandika kwamba mtoto mjinga ni mzigo wa nani? Wa mamae. Bali mtoto mwenye hekima ni furaha baba yake. Kwa sababu baba hutegemea kilichotengenezwa tayari. Mama ni mtu anayekaa mahali kwa ajili ya kutengeneza, ana muda mwingi wa kuangalia nafasi. Kwa hiyo ukiitwa mama, kuna muda usikasirike. Unajua ulimwengu huu umetengenezwa kwa namna fulani. Kwa hiyo kuna watu wengine hapa ni wazee ila wanataka warudi ubinti, wanasahau kama tayari walishazeeka. Kwa hiyo akiitwa mama anakasirika. Kuna sehemu umeenda tu bahati mbaya watoto walikuwa wanakuangalia wakasema bibi, bibi, wakasema tawakata mdomo. Nani bibi yenu? Nani? Yaani kuna namna unasikia kama kile kitu ulichoambiwa sio cha kwako, lakini ukiona umeshapita tayari na wakati. Kuna namna unaangalia kile ambacho tayari Mungu amekutia ndani. Kuna namna tunatakiwa tukuze nafasi zetu, lakini kuzitukuza nafasi zetu ni ngumu jamani, sio rahisi. Kufikia hatima yako kuna gharama. Kufikia mwendo mzuri wa kile ambacho Mungu amekuumbia ndani kuna gharama ambazo wengi tunazikimbia kwa sababu tunaamini mbele za Bwana ni rahisi tu. Unaamini machoni pa Mungu ni rahisi tu, lakini si kweli. Biblia inaniambia baada ya Danieli kuambiwa wenye hekima watanyongwa, baada ya kukosa mtu ambaye aliweza kumwambia Nebukadneza ndoto pamoja na maana ile ndoto, alisemaje? Alisema, naomba ukamwambie mfalme anipe siku 3. Akamwambia anakuja, alimwambia mwambie mfalme anipe siku 3, baada ya siku 3 nitakuja kumwambia maana ya ndoto aliyoota na nini maana yake. Biblia inasema akawaita Shadraka na Meshaki na Abednego, Akakaa nao karibu, akawaambia naomba mnisaidie tuingie kwenye huduma ili kuwaokoa waliotakiwa kufa. Jamani, ni kazi. Akaingia kwenye huduma, akamwomba Mungu. Siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya. Mungu alifunua ile maana ya ndoto siku ya tatu. Na wale walijitaabisha kwa gharama. Sisi wengine tukipata tu huduma, tunaacha kuwa na gharama, tunakula tu. Hatujitabishi tena, tunainua masikio na vichwa vinakuwa vikubwa, tunasahau wito. Tunaanza kuangalia watu wengine, na muda mwingine tunabadilisha karama yetu au huduma zetu, tunahamia kwenye huduma za watu wengine. Ngoja nikwambie kitu. Kitu chochote ambacho kitasimama mahali pasipo pake ni uchafu. Na kwa kuwa ni uchafu, hakiwezi kikatoa kinachostahili, kitatoa uchafu. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukajikuta ulikuwa mwimbaji mzuri wa Mungu, umehama unaimbia watu. Ila karama yako imekufa, inaimbia watu na kuleta gumzo machoni pa watu wengine, haileti utukufu machoni pa Mungu. Kila kinachobadilishwa hakiwi cha Mungu tayari, kinakuwa kingine. Kama kile kitu hakitokani na Mungu, kinatokana na nani? Na shetani. Maana si cha Mungu tena. Na kazi kubwa ya shetani ni kubadili uwezo. Kuna muda hawezi kuondoa karama yako, ila anaweza kuibadili karama yako ikatumika tofauti. Kuna namna Mungu amekuumba wewe ni utakatifu, ni utukufu machoni pa watu. Ukitokea tu watu walikuwa wamekosana wanapata amani. Unajua kupatanisha, una hekima ya kusikia na kutoa maamuzi mazuri kwa watu. Kwa karama ile ambayo Mungu amekupa umejiinua tayari. Ukishajiinua umeharibu, umeua huduma yako na karama yako. Na ndio maana Biblia imewataja watu mbalimbali. Heri wale wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wale wapole, maana hao watamuona nani? Mungu. Kuna namna Mungu ametoa ujumbe mbalimbali kwa watu ambao tayari wako. Kama Daniel aliomba zile siku tatu kutaka kujua maana ya kile ambacho aliambiwa, sisi leo tunaomba. Na hata kama tukiomba, kuna muda hatukai kwenye njia Mungu anataka tukae. Shida iko hapo. Ili kataa usikatae. Ni kweli kwamba kuna waombaji wanakesha, wanaomba, lakini majibu yao yamekuwa madogo sana na muda mwingine hawapokei kabisa majibu. Unaelewa? Mungu anasema yeye ni mwenye haki na atawajibu wenye haki. Mwenye haki mmoja akiomba na kuombolezea taifa ataliponya taifa. Kazi ni kwamba tunafika mahali na sisi tunajiunga na watu wengine, tunajiunga na watu wa duniani. Yaani wewe ni muombaji, ni mtu wa Mungu, umeingia kwenye siasa na wewe unapiga siasa. Alafu ukitoka kwenye siasa au kwenye kijiwe cha siasa unaingia kumwomba Mungu, huko umenena maneno magumu juu ya taifa na watu wengine. Nafikiri unanielewa. Kuna watu waliweka hoja mezani pengine ya kujadili kiongozi ama mtu yeyote ambaye ana uongozi mahali pa serikali ya dunia. Sikiliza kitu Mungu anasema. Anasema mtu yeyote ambaye amekaa serikalini amepakwa mafuta ni mtu wa Mungu, ni Mungu amemweka, anamtambua. Na lolote ambalo atasema vibaya, yule aliyesema atalipa. Ngoja niwaambie kitu. Pamoja kwamba kuna mtu anaweza akawa amesimama mahali haumpendi, unaelewa vizuri, lakini huna haki ya kumsemea maneno magumu. Tunatoka huko tunaingia hapa, tunataka tumuombe Mungu vitu, Mungu ajibu. Kumbe tulishaungana na wanasiasa huko, tukaongea vya siasa, tukaharibu, na hata ukweli hatuujui. Sio kama unanielewa vizuri. Kuna mambo Mungu anataka tufanye kama kanisa. Kuna vitu ili tuvione au tuyaone matendo ya Mungu, lazima tuwe nje na yale ya wengine, tuwe katikati ya yale ambayo Mungu anataka tuwe. Kama wewe ni mwombaji, umeingia kwenye mfumo wa siasa, ama kuna hasira na ghadhabu nyingine yoyote ambayo umeitia kwa sababu ya kiongozi ama mtu yoyote ambaye yuko sehemu, ukiingia mbele za Mungu ulishabadilisha nafasi tayari. Wewe sio yule ambaye anatakiwa kuwa pale. Kwa hiyo wewe ni mtu mwingine. Kuyapata majibu yako sahau, ni ngumu sana. Unaelewa? Zaidi utakuwa ukiona maono mabaya, maono ambayo inawezekana yakaleta hatari kubwa kwa watu wengine, na ukawa chanzo na sababu kubwa ya kupatikana kwa mambo mengine magumu. Nebukadneza aliapa atawaua wenye hekima wote kwenye ile nchi, na mkombozi ni mtu mmoja tu, Daniel. Hata wewe ukijiuliza kwa nini awaue wakati ndoto ni yake, unapata majibu eti wote wewe ndoto uje uniue mimi. Mimi nimekukosea nini? Kwa nafasi ya kawaida hili ni kosa, si ndio kawaida? Kwamba huwezi ukawaua watu ambao hawajui maana ya kile ambacho umefanyaje, umekiona. Ni bora ungetuelezea, watu walikaa wakasema ni bora ungetuambia hata maana ya ndoto, tukudanganye danganye hapa tulete maana, lakini hautuambii umeota nini. Na unasema kwamba mtu aje akijiamini, na ukikosea kuniambia nilichoambia na kunyonga.
Kwa hiyo aliwaogopesha hadi waganga. We ukifika unasema, hey, ukipiga manyanga akisema tu sio, wanakunyonga. Hapakuwepo na mtu hata mmoja aliyethubutu kwenda mbele. Sikiliza, Daniel aliishi nje kabisa na mfumo wa mambo ya siasa. Hata walipotaka kumchanganya kwenye mfumo wa siasa alitoka. Akasimama kwenye eneo lake vile vile kama mtu wa Mungu. Na hata wale waliokuwa wanamshtaki baada ya kuona haki yake na utaratibu wake na mifumo yake, wakasema tusipopata neno kwa Bwana wake au kwa Mungu wake, huyu hatumuwezi. Wakamtafutia sababu juu ya Mungu. Unajua kila kitu kinasimama mahali pa nafasi yake. Na utayapata majibu yako yote ukiwa kwenye nafasi yako. Ukihama position yako tu hupati. Ni mwimbaji, baada ya kumwimbia Mungu umeanza kuimbia watu, ama unatengeneza nafasi ya nyimbo nyingine za taarabu, umehama kwenye eneo, utaimba tena. Ndio maana kuna watu wanavuma siku mbili tatu wanazima, kwa sababu uwezo wa karama ambao Mungu amekupa umeibadili. Chochote ambacho kinaketi mahali pasipo pake ni uchafu. Unarudi kwenye nafasi yako kwamba Mungu amekuumba useme nini. Unaiona dunia iko hivi katika hatari kubwa. Tunagombania sasa, tunagombaniana. Yaani dunia inataka iwalee watu na sisi tunataka tuwalee. Kuna watu wanatakiwa waende duniani wawe wa dunia na sisi tunataka wawe wa Mungu. Kwa hiyo tunagombana katikati. Kila mmoja anataka avute kile ambacho cheo na uongozi. Lengo la kukupa cheo na uongozi sio ili useme nina Mungu. Kuna muda wanataka wakuue kwenye nafasi yako. Haikuwa lengo zuri. Ndio maana nakwambia walipomchomeka Danieli kwenye eneo la uongozi alitoka na dhambi. Na kweli Biblia inasema mwenye haki mmoja akiomba Mungu ataliponya nini? Aliomba Danieli tu, wale wenye hekima wote hawakunyongwa. Si tuko wangapi huko? Tupige picha. Tuko wangapi? Tuko wengi hivi, tukiomba si tunakomboa dunia. Lakini kwa sababu ya uchafu na udhaifu tulio nao hatuoni kabisa. Hata watoto tunawapakata pia wanabebwa huko. Unaelewa? Yaani unazaa watoto ambao tokea wako tumboni mwako wanajua kuvaa nusu mlegezo. Yaani wako hivyo kwenye nafasi yao. Sawa, wanaishi kwenye nafasi hizo, wanakaa hivyo. Kila ukisema nataka kuchapa, kakipandisha, kanapandisha akikuona, ukiondoka kanashusha. Na sasa hivi wanasema mtoto ni wa mama, mtoto ni wa kwako tu. Kwa hiyo mtoto akiondoka nje na mazingira ya baba na mama, anakuwa wa duniani. Hamuogopi babu, hamuogopi bibi, haogopi wengine wazazi, hata kama akiwakuta vipi. Atawajibu anavyojua, atafanya anavyojua mwenyewe. Na ataona kawaida tu. Zamani wanasema ulikuwa ukikutana na mtoto amevaa vibaya, unampa bakola nyingi, na ukifika pale nyumbani baba anakushukuru au mama anakushukuru kwa sababu mtengeneza mtoto, na yeye anamkamata yule ambaye ameambiwa, anamuongeza. Sasa hivi uchungu umekuwa mkubwa. Tumbo la uzazi linakata, utaniuya mtoto wangu. Acha nimpige mwenyewe, si ungemleta? Kama ulikuwa unajua ana makosa si ungemleta? Wengine ni kweli wanawapiga kwa sababu ya wivu, lakini wengine wanawapiga ili wakuonyee. Na hata tunapoletewa malalamiko kuna wakati hatufuatilii. Unaelewa? Zaidi utampa 500 mtoto akanunue na Pepsi. Awe anakunywa taratibu. Unaelewa? Na wengine tumeweka hata makanio, yani angekupiga, angenijua leo. Yaani angenijua mimi leo ni nani? Leo ni yani nani namtafuta sana. Unampa mtoto kichwa na mapembe. Akiondoka pale haogopi tena, maana anajua mama yuko upande wake au baba yuko upande wake. Na ni kweli, kwa sababu hatuwezi tukawa kwenye mfumo wa kusema tunaweza tukaonya, kwa sababu tabia zetu au mifumo yetu imekuwa tofauti kidogo. Mimi nasema tu ukweli. Mtu yoyote ambaye ana mtoto mmoja ana upungufu kidogo kwenye kichwa. Sijui kama unanielewa vizuri. Mtu mwenye watoto wawili, wewe fuatilia. Watu ambao wamezaa watoto wengi, watoto watano, sita, saba, wana utulivu fulani kwa sababu wamezaa. Mtu aliyezaa katoto kamoja au tuwili ana upungufu kidogo, kuna kitu kama hakipo sawa kwenye mfumo. Katoto ni yako yako, kwa hiyo akikagusa kamekuwa kama yai, yani tumbo limekata, hauna twingine. Maisha yako yanakuwa ni kutegemea na kuangalia, kwa sababu unajua ndio msaada wako na hauna kingine. Hata ukiambiwa juu habari ya kuonya, kuna muda hautaki kukubali, maana kuna kitu unaona tofauti. Mtoto anaweza akazira akasema mimi leo sili ugali. Sili. Baba atainuka na mama wataenda kumkopea mtoto, wamletea mtoto anywe soda, anataka kunywa soda na maandazi. Ndio alichokipanga hicho, hali kingine. Na kweli baba na mama wanaamka, wana mtoto mmoja tu, huyo huyo. Wanainuka wanaendea hiyo soda na maandazi. Haya mwanangu, anainuka mtoto anakula. Mtoto ndio anaongoza akili za baba na mama. Atakuwa mtu huyu. Piga hesabu kwako, atakuwa mtu. Wewe mwangalie atachoamua kufanya ndicho anachofanya na hapingwi. Unaelewa?
Shida ni kwamba kuna muda ulifanya uvivu. Wengine Mungu aliwapa uzao kweli, lakini waliwaua wakabaki na uto tuwili. Sawa? Na tu wenyewe ni kama wameachia tu mbegu. Alafu mbegu zenyewe sio mbegu zile wanazozitaka, maana uharibifu ni mkubwa. Dunia inakuvuta wewe kwenye mfumo. Nikwambie kitu, ili utengeneze namna nzuri ya malezi, lazima upishane na ulimwengu unavyotaka uende. Lazima uangalie wewe una nini na unataka mtoto awaje, na vile unavyotamani awe, lazima uwekeze kwa kile unachotamani uwekeze. Unaelewa? Sisi tulikuwa tunatoka shamba, tunatoka shuleni. Unafika sehemu unakuta kuna soroba nzima umelimiwa, imeachiwa, imepasuliwa tu. Alafu baba anawaambiaje? Kama hamjafikia hamna kula. Kamaliza mchezo. Mnafika pale mnaanza kurukiana tu. Jembe lako sisi tunakoloka, sisi tunacheza cheza hivi. Kuna muda unasikia hasira, unalima hivyo hivyo, jembe likienda hivi unalima, likikaa hivi unalima. Ah, nimepinda unalima, kwenye kisiki unalima, tu tutajua lenyewe. Una hasira. Lakini hata kama una hasira vipi, lazima umalize matuta. Mimi nafikiri tuko wengi huko. Unaelewa? Umechunga mbuzi, eh? Umechunga ng'ombe, kuna muda wako mbuzi wa korofi. Yaani na wanapenda kula mashamba ya adui, wale watu ambao hampatanagi. Kila akifika mbuzi umeshamtuka, wewe mweru, wa mweru, utashangaa tu amekata muhindi, anaibuka nao. Sasa mwenye shamba kwa sababu anakujua inabidi akukimbize wewe, asikimbize mbuzi. Kuna muda inabidi uziache kwa sababu kupigwa bado ni kitu kingine. Maana huwezi kujua atakupigaje. Unakimbia na mbuzi zinapotea. Kuna muda unafika nyumbani ile inaongeza akili. Utafika moja pale utapiga mahesabu, utaangalia hapa wa mweru wajaja. Kwa mbuzi zote hazipo, maana yake nikate mitaa. Ukawatafute mbuzi upya. Ni akili tu ya namna fulani ipo. Na kweli ukifika kuna wakati baba anakupa adhabu kubwa. Ukipiga hesabu umeshinda huko, umefanya mambo hayo na bado unapata adhabu nyingine ambayo tayari ipo. Lakini matokeo ya kile ambacho walikitengeneza wao ndio haya matunda wanayoona leo. Kuna muda unaweza ukasimama mwenyewe ukajisimamia, ukafanya vitu vyako vikaenda mwenyewe. Unaelewa? Tuliongozwa na wazazi, sio kujiongoza. Huwezi kusema mbele za baba eti sitaki kula. Nafikiri siku hiyo anakuvunja shingo. Yaani mbele za watu tu wamekaa sema sitaki, mimi sijui nini. Yaani hamna kusema hata wazazi wameweka pale labda chakula, hutakiwi kwenda kimbelembele kama watoto wa sasa hivi wananawa kabla bado mzazi hajanawa. Sijui atakufanyeje. Na hakuna kuinuka kabla hawajamaliza kula na hawajainuka wao. Kwa hiyo ukimaliza kula unakaa tu unawaangalia na hamna kunawa, mikono inakauka nga. Sio kama tunaelewana. Mimi nasema hayo ni ya kwetu sisi zamani, sasa sio wale wanajisikia wakijisikia kula wanakula. Kwanza sasa hivi hamna kula pamoja, ni kujipakulia. Kuna kabakuli, si na nini, unafika unajikatia tu kamsosi, unakula. Ukiamua tu kuzila unazila tu hiyo siku. Sawa? Yaani umeamua tu unazila. Mama ana hako hako kadawa, amebakiza ka mbegu kamoja tu. Kuna shida kubwa kwenye nafasi. Na hili halitokani na habari ya kusema maisha ni magumu. Inatokana na uvivu wa kufikiri. Tumekosa akili. Tunatembelea akili za watu wengine bila kujua akili zetu zinaweza kufanya kazi. Kwa sababu unapogundua tatizo lazima una uwezo wa kufikiri kuliondoa tatizo unaloliona. Na mara nyingi Mungu ametuumba kuwa na nguvu na uwezo wa kuondoa matatizo ambayo tunayaona. Ndio maana matatizo hayaachi kuja. Na Mungu anaamini tunaweza kuyaondoa. Umemsoma Suleimani, eh? Biblia inasema Suleimani alikuwa ni mfalme aliye na akili. Mungu alimbariki tu kumpa akili. Alipoiangalia nchi yake, Suleimani ndio aliyewahi kupandisha uchumi duniani kuliko mtu mwingine yeyote duniani mpaka leo. Hayuko mtu ambaye ameshawahi kuweza kupandisha uchumi wa taifa kama alivyofanya Suleimani mpaka leo ninavyokuambia. Yule jamaa Biblia inasema alifanya fedha kuwa kama mawe kwenye nchi yake. Unaelewa? Dhahabu ikawa kama mlima. Sio kama unanielewa vizuri. Ni mtu ambaye alitengeneza utajiri kwa kutumia akili na uwezo ambao Mungu alimuumbia. Hakuogopa matatizo, alitumia matatizo kama changamoto za kutatua vitu vingine. Mungu alimbariki sana, akampa uwezo mkubwa sana wa namna ambavyo haikuwa kawaida kwenye nafasi yake. Tunasema maisha ambayo Mungu amekuumbia sio ya kumlalamikia Mungu. Ni ya kuamua tu ni kwa namna gani utasimama na utatoka hapo kwa namna gani. Na kama hatujibiwi, tumetafuta dawa. Tumewahi kumuuliza Mungu kwa nini hatujibiwi? Eti jamani. Tumewahi kumuuliza Mungu kwa nini kizazi hiki kimekuwa kigumu kupata majibu mbele za Bwana? Kuna muda hata ndoto zetu haziwezi kuashiria kile ambacho tayari kipo. Pamoja kwamba kuna wakati Mungu anatutamanisha maono mbalimbali. Sawa, unaimba, unafanya kitu kikubwa, sawa, watu wanainuka, wanakuona kwenye mfumo fulani, lakini bado hatuna wivu na vile ambavyo Mungu anatuonyesha pia. Hatuinuki kufanya gharama zaidi, tunapambana kuangalia vya watu wengine na kushindana na watu wengine. Ukiangalia mitindo ya duniani na unataka kuwa mtu wa duniani. Ukiangalia form za dunia jinsi zinavyoenda na unataka kuwa mtu wa duniani, uishi vile ambavyo unatakiwa kuishi.
Na kwa muda umejikuta unamkosea Mungu kwenye nafasi yako, unahama kwenye eneo lako. Biblia inasema patatokea ibada nyingi sana baadaye, ibada za kipepo au za kishetani ambazo zitafanyika kuwa sehemu ya nafasi ya mambo ya kishetani kwenye ulimwengu huu. Na kwa sababu hautaki kumtafuta Mungu na Mungu anataka umtafute, basi hauna majibu mbele za Bwana. Ndio maana nimekwambia unahama. Kuna mtu amepata kazi, amesahau kabisa ibada, na kazi yake imempa ubize kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kuna watu wanasema hawanaga Jumapili. Wao hawajui, hawamjui Mungu, wanajua kazi. Umepata ajira kwao, na unajua kabisa kwamba unategemea pale na unamtegemea Mungu. Ngoja nikwambie, Daniel aliwaambia hivi, mimi ni mlinzi wa getini, mniache nikae kwenye ulinzi. Wakamwambia hivi, tulikupaka mafuta kwamba mtu ambaye atamtabiria na kumwambia mfalme kile ambacho amekiona atavalishwa vazi la zambarau, atakuwa msaidizi wa mfalme, na hivyo ndivyo utakavyokuwa. Nikwambie kitu, sio kila kazi ni njema, hapana. Nyingine zimeangalia uwezo ulionao, zinataka zipunguze nafasi. Nyingine ziko kukuharibu, sio kukukuza. Na baada ya kupata kile ulichokipata, umejikuta unasahau majukumu ya kiroho, umehama, umehamia sehemu nyingine. Biblia inasema wale wakamwangalia Danieli, wakazidi kuona Danieli hataki kuwa chawa. Unajua eh? Sasa si machawa mko wengi. Machawa watu ni sawa. Yaani ndivyo hivyo wanavyozungumza. Sasa sijui ni lugha ya kigeni, sijui ni lugha ya kawaida. Wanasema huyu ni chawa fulani. Ndio imekuwa hivyo. Sasa Danieli akawa hawezi kushikamana na wale watu, hawezi. Yeye akitoka ni kwenye kaibada. Na alimwambia kabisa mfalme, usinipangie. Mimi natakiwa nimuombe Mungu mara ngapi? Mara tatu kwa siku. Hiyo haibadiliki. Mfalme akasema kwa hekima ulio nayo, wala sikubali. Mimi nafikiri tunaelewana hapa. Majukumu ya kiroho yakiingilia kitu kingine ndani huwa yanakata kona. Kwa sababu Mungu anasema au Yesu anasema hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana hao. Lazima atampenda mmoja na kumchukia. Kuna muda tunaigiza kama tunampenda Mungu, lakini mawazo na akili zetu haziko kwa Mungu, ziko kwenye kazi, ziko kwenye ajira ambayo Mungu ametupa, ziko kwenye vibanda ambavyo tumefungua, ziko kwenye maduka, ziko kwenye waume tulioolewa nao. Mimi nina ndoa, ndoa yangu bado mbichi, nataka nikaitunze. Na mwanaume mwenyewe unayemtunza ana mwanamke mwingine, sio wewe tu. Yaani unamkataa Mungu kwa ajili ya mwanaume ambaye ni Mungu amemuumba. Na bado pamoja na habari ya kuwa vile, maana Biblia inasema hakuna mtu awezaye kujiongezea urefu wake kwa kujitabisha mwenyewe, wala kulibadili jambo hili kuwa hivi kwa kutabika mwenyewe. Kuna mambo ni ya kumuomba Mungu tu. Unajua unaweza ukamwomba Mungu akatunza ndoa yako, eh? Akaweka amani kwenye familia yako, hata kama mume wako hamjui Mungu, Mungu akamfanya kumjua Mungu kupitia namna ambavyo wewe unafanya. Unaelewa? Unaweza kuwa umeoa mwanamke ambaye hamjui Mungu kabisa, lakini kupitia nafasi yako akamjua Mungu. Inawezekana. Ila kitu kikubwa ni gharama. Kuna muda kuna mtu anatamani mume wake awe kama yeye. Ni kweli anasali, sawa, ila anatamani kuona mume wake pia anaokoka, anakuwa kama yeye. Umetumia gharama gani? Unafikiri ni kitu rahisi? Sio kazi nyepesi. Kuna muda inaweza ikawa ngumu sana kumbadilisha, kwa sababu yule hatabadilika kawaida. Yule ni mlango mwingine. Na inawezekana akawa chanzo cha kukuharibia kila unachokifanya kwenye nafasi yako. Inawezekana kweli asijue, ila akawa anatumika na kila muda ni mzee wa msamaha. Nisamee baby. Unajua siku ile nijikuta tu nimefika hapo hasira zikanivaa. Zimenivaa nikafika nikakukata kofi, nikakata la pili, nikakata la tatu. Basi nikajikuta limenitoka na sielewi nimekupiga kwa ajili ya nini. Na wewe ukipigwa moja unahama. Yaani wewe ndio kabisa unakuwa mwehu. Sio kama yeye, bora hata yeye. Kuna muda mtu anaweza akakufanyia tukio, yeye akawa mdogo kama kadawa, Capriton, kadogo. Yaani anaogopa, basi sijui ni kwa nini nimemfanyia. Alafu anayefanyiwa sasa. Na akijua amekuwa mdogo, vituko ndio vinakuwa. Mara akupita tu akukebei. Unajua kwamba ngoja nikuonyeshe kwamba kosa ulilofanya halikuwa dogo. Mara ukimsemesha hasemi. Hata kwenye ndoa si tuko hivyo, kuna wakati tunanunianaga hata wiki, hatusemeshani. Tunapishana tu, akitokea tu wageni ndio tunaongea, mama fulani, leta maji ya kunawa. Si mama fulani, mtengee chakula, mama fulani, umeandaa na mboga. Pale pale ala kujibu kwa hasira anasema, yaani ndani kama kuna shida. Kumbe mgeni, kwa nini yupo? Si aende tu. Mgeni akiondoka mnaliunga. Sawa? Huyu analala huku analala huku, katikati tunaweka mipaka. Ukimgusa mwenzako anatoa mkono kama kaguswa na pepo, tupa kule kabisa pembeni. Na kwa sababu hamsemeshani, akitupa mkono hausemi. Unageuka tu unajua ni yeye, unatulia. Na wewe unasubiri aweke wa kwako utupe. Maisha mambo yamekuwa kwenye nafasi zetu. Mimi nasema vile ambavyo vinatokea kwenye nafasi vipo. Kuna muda hata watoto, kuna muda watoto mmezaa watoto, Ila watoto wanamwangalia baba, wanamwangalia na mama. Sasa mbona mama na baba leo wanapishana tu kama nani? Mtoto akikusemesha unamwambia sawa. Akisema karibia baba, mama unasema nenda kamwambie mama yako akupe. Sawa. Mtoto ndio anakuwa kiunganishi. Ila yeye msemeshani, nalala chumba kimoja na tumeokoka. Unanielewa? Tukija hapa tunamwomba Mungu majibu ya taifa. Tunataka Mungu atupe majibu ya taifa letu linaenda wapi. Tunataka tuongee na Mungu kuhusu maisha ya ulimwengu huu na kutunza watoto wetu. Inawezekana? Mungu gani anakuja mahali palipo na chuki? Mungu ni upendo.
Amen.
Yaani Mungu asili yake ni pendo. Na anasema yeye haangalii, anataka ukae kwenye njia yake ili akusaidie. Tumezaa watoto tukiwa na lengo la kuwafanya kuwa taifa la baadaye, ama watoto wa kanisa la baadaye, ambao tunaamini wanaweza kuendeleza matunzo bora, wakakilea kizazi ambacho watakuja kukiandaa wenyewe baadaye katika mfumo ambao tunapenda sisi, si ndivyo? Kwa maana hiyo, kama tunapenda, maana yake lazima tunyooshe njia, tupate muda mwingi wa huduma wa kumwomba Mungu. Unanielewa eh? Hakuna mtu awezaye kuwapenda mabwana hao, lazima atampenda mmoja na kumchukia. Kuna mtu lazima atapenda kazi kuliko Mungu. Hilo ni kawaida kabisa, na hili sio ni ajabu. Hata mtu anapiganaga simu, unajua leo siwezi kuja, yani leo nina kazi nyingi, unajua leo nimepata kichwa cha kwenda Semulwa, mara nimepata kichwa cha kupeleka sijui Mtisi, sijui Magamba, kwa hiyo siwezi kufika. Kwani haukujua kama kuna muda wa ibada? Ulijua. Mimi nakupinga. Mimi bwana, mimi ni mzee wa ndio. Hamna shida, wewe nenda. Mimi siwezi kukuzuia kwa sababu hata tukikuleta hapa akili yako haitakuwa hapa, itakuwa Magamba. Kwa hiyo wewe nenda tu Magamba, ukarelax, upate amani yako basi. Unaelewa? Mimi siwezi kukatalia. Sijui nani, kweli kaka Chazi nilimpa taarifa kabisa, analijua hili. Mimi siwezi kuacha kulijua. Talijua, lakini ni lako sio langu. Unaelewa vizuri? Ni kweli kwamba kuna jambo ambalo tayari lipo. Wewe haujui. Haujui kama Jumapili ni siku ya Bwana, si unajua? Ni kweli mimi nikuelewesha mimi kwamba Jumapili ni siku ya Bwana. Umepata mrundo wa nguo wa wageni, unawafulia. Sawa? Ni Jumapili umenipigia simu, kaka nafua nguo za nanili. Mimi nikukatalie? Fua, si tunaendelea na ibada, wewe unafua nguo. Ni kawaida. Mwe jamani, nimepata wageni ndio nimevunja baloo. Sawa? Hey, haya, umevunja siku ya Bwana. Na unajua ni siku ya Bwana. Si tukukatalie. Kapige mauzo, maana hata tukuleta hapa akili itakuwa kwenye mauzo. Mara nimeona maono. Oh, baloo langu limeisha. Tukuleta mtoto sumbua tu. Nenda. Lakini hii wewe utakumbana na Mungu wako, maana kuna kitu Mungu anataka kufanya.
Amen.
Sijui ni fundi mabomba. Umepata tenda ya Jumapili. Unajua kabisa leo ni Jumapili. Ah, kaka Chazi unajua hii ni ya dharura, ni mambo ya kiserikali. Nikukatalie. Nenda. Lakini Daniel yeye aliwaambia mimi sitakaa kwenye mfumo huu, nitakaa hapa. Na kwa kuwa alikaa pale, ilifika hatua Mungu akasema, Daniel mtu wa Mungu, unapendwa sana na Mungu. Unafikiri alipendwa bure tu? Kuna maamuzi alichukua magumu ambayo mtu mwingine hawezi kuchukua. Kuna vitu alifanya ambavyo mtu mwingine hawezi kufanya. Alikosana na watu wengi. Taifa lilifika sehemu likakosana. Wale mawaziri walifika tu wakamchukia jamaa. Wakaona jamaa sio rafiki, hafai kabisa. Jamaa kila tukimfanya awe chawa anagoma. Basi uwe mende hataki. Basi kwa hata kunguni hataki. Amesimama kwenye msimamo wake ule ule. Hapa kuna watu wengine tukipata tu hata ubalozi wa nyumba kumi, Mungu wangu. Ndio kila mtu anatembea na makaratasi tujue sasa umekuwa balozi. Kuna mambo mengine mengi. Unajua cheo kuna muda kinaweza kikamfanya mtu akawa na vichwa vingi. Unaelewa? Lakini kwa mtu aliyeumbwa kuwa kiongozi, huwezi kumwona hata siku moja amekuwa na kichwa. Hata akifika mahali palipo na watu atakuwa mdogo, kwa sababu kuna kitu anataka ajifunze kupitia vile. Na kiongozi sio mkorofi, mara nyingi huwa wanakuwa wapole. Wale ambao wanakuwa hawana hizo roho za uongozi, utawaona tu, simenichagua, mimi ni mwiba. Ukinichoma na kuchoma zaidi. Kuna namna tu atafanya vile ambavyo anataka kufanya mwenyewe kwa namna ambavyo anataka kufanya. Lakini ni kweli majibu yetu yanachelewa sana, na hata yakija yanakuja kwa kuchelewa. Na kuna muda mwingine yanakuja kwa sababu ya rehema tu za Mungu, lakini kuna muda hatustahili kujibiwa hata kile kidogo ambacho Mungu anatujibu. Kwa sababu hatuna roho ya upendo ndani, tuna roho ya hila. Kuna mtu ametoka tu huko anatupia vitu mtandaoni, au na uhakika navyo, umeunga mkono. Sawa? Na wewe umefika sehemu, hey, sina nani, hey, dunia inakwenda jamani, angalieni nani nani. Ila hauna ukweli na kile ambacho umekiona. Vitu vingine ni laana. Vinaweza vikakutoa kwenye mfumo wa ile neema ya Mungu, vikakufanya kuwa mtu mwingine kwenye nafasi yako. Mimi najua binadamu wengi tunapenda fedha. Unajua eh? Na walipokuwa wanamtengeneza Danieli, walijua kupitia fedha watampata. Ile maana ya kitendawili alichoota mfalme, ile ndoto aliyoota mfalme ni ndoto ya Mungu. Ila wale watu walijua kabisa kwamba huyu jamaa anatakiwa aje hapa ili tupunguze neema ya Mungu.
Kila unapoanzisha huduma, kuna wakati unasema sasa huu ni wakati wa serious wa mimi na Mungu. Huu ni wakati wa serious wa mimi na Mungu. Nasikia kikao. Unaelewa? Kuna kikao kirefu kinakuja cha hela ndefu. Unasema kuanzia leo sitafunga kwa sababu nina kikao. Kwa hiyo nitafanya kikao changu, kikishaisha kikao ndio nitaendelea na nini? Na huduma. Unakaa zako labda unakaa kwa huzuni, yani unakaa unasema hivi Mungu mimi naenda wapi? Maisha yangu hata ukisema unakuja leo mimi nitakuwa wa nani? Maana tunajijua tunayotenda. Unaelewa eh? Nitakuwa wapi? Hivi kuanzia kesho Mungu naomba kuanzia kesho niwe na huduma. Jioni umewaza shetani kashakuona wewe si unapenda hela. Simu ya hela. Kuna kadiri hapa kadogo tu. Ukifika pale jamaa anaanza kukuonyesha najua dili ni kufagia tu hapo, labda na kupalia palia na nini na nini. Sema baba kwani utanipa shilingi ngapi? Wewe sema mwenyewe. Sema nikupe shilingi ngapi? 45,000. Takuongezea 5,000 iwe 50. Lakini ni kazi ngumu. Kuna muda unajikuta tu umesahau kama una huduma kesho. Unaelewa eh? Umepoteza ile neema ya huduma. Utapiga ile dili lako utamaliza, utakuja kukumbuka dili umepata, hela umeingiza mfukoni. Na mara nyingi watu tunaweza kuwaza wakati hauna hela na hauna Mungu. Hauna vyote. Ndio unakaa hivi. Ila ukiwa una kimoja, kingine unakisahau tu kwamba hiki ni cha akiba. Unaelewa? Na kuna mtu anaweza akajikuta anaanza kusali sana. Nilisikia hata kuna watu walikuwa wananiambia, kaka Charles, yani mimi nikibeba mimba kila siku ukisema hata ukitangaza ibada saa ngapi mimi nakuja. Kwa sababu najua kuzaa kwa kisu ni kitu kingine. Kumbe anaogopa kisu tu. Unaelewa sijui vizuri. Kuna jambo Mungu anataka ufanye kwenye nafasi yako. Ili Mungu aseme wewe ni mtu wake, anahitaji kuona unashinda vishawishi na vita. Unabaki na nafasi moja. Na kuna watu walishafika hapa wakasema, baba, mimi nakupenda Mungu peke yako kuliko kitu chochote. Mungu hata uniletee mimi nini, mimi sitakuja kukuacha wewe. Mungu sijui wafanye wanavyofanya. Shetani anasema tu mpe utendaji. Wala hata usimpe kazi kubwa ya mamilioni, mpe tu utendaji. Utendaji tena utendaji wenyewe wa kitongoji. Unajua kila muda kuna mafaili sasa na makaratasi. Unatuta kwenye vikao vingine hata sio vya lazima. Ili onekane tu una kazi, ni mtendaji sasa wa kijiji, umepata nafasi fulani pale na namna fulani. Unapoteza nafasi na neema ya Mungu. Kuna muda unahama kwenye eneo lako, unajikuta umeingia kwenye nafasi nyingine ambayo sio nafasi yako. Nimesema ndio maana kuna wakati majibu yetu yanachelewa. Tumevaa hila, tuna namna ambayo haifanani na Mungu anavyotaka tuwe. Kwa hiyo huduma zetu kuna muda zinachelewa kuwa na majibu kwa sababu kuna kitu tumeweka ndani. Wengine ni mawazo mabaya tu. Sawa, huu mfumo upo. Kuna una mawazo mabaya tu, unawazia wenzako mabaya tu. Yaani fulani akifa hata leo nachinja kuku. Tukitoka pale jamaa tuna huduma ya taifa. Tuko na wewe humu ambaye fulani akifa unachinja kuku. Na wewe tuko na. Na wewe uko humu ndani. Unategemea fulani afe uchinje kuku, huku unaombea taifa mema. Mtu anakuwa na namna mbili kwenye nafasi moja. Unanielewa? Huu ndio ulikuwa wakati mkubwa wa Watanzania au watu wa Mungu kupaza sauti kwa ajili ya taifa lao au watu wao. Ni kipindi ambacho lazima mtu akae, abaki na maono ya Mungu, kuitafuta amani ya Mungu. Kwamba Mungu nifanye nini ili uliokoe taifa au uokoe ulimwengu huu kwa namna inavyokuwa. Moyoni mwangu mimi nina amani na upendo na kila mtu, maana damu ya mtu yoyote ina thamani machoni pako. Kama wewe ulituumba tuishi, maana yake haukupenda tufe. Ni lazima ujue hilo. Mungu hakutaka tufe. Lakini pale ambapo unafikiria ubaya wa mtu mwingine kuwa sehemu na silaha yako, maana yake umeingia mahali pagumu kwa nafasi yako. Kanisa, tunaelewana? Majibu ya Mungu yanachelewa sana, sio kwenu tu. Yaani hili nasema ni nchi kabisa, nchi nzima na dunia nzima, majibu yanachelewa. Jikague na wewe kama nakusingizia. Jikague tu uone. Kuna namna ni kweli, wengine ni kweli ama mengine hawana. Yaani sijui uzinzi hana. Sijui habari ya kutamani vya mwingine hana. Sijui roho mbaya kweli hana. Ila amekaa tu kama ule mti, umemea tu ila hauna matunda. Yaani hataki kujitabisha na kujitoa kwa ajili ya Bwana ili aonekane kuna kitu. Kuna vitu vingine ambavyo havitakuja mpaka ugharamie. Unanielewa eh? Kuna mambo mengine yanakuja kupitia gharama. Daniel mtu wa Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Daniel. Daniel mtu wa Mungu, unayependwa sana na Mungu. Hii ni sauti, umeshinda vishawishi. Kuna vitu viliingia tu kwako ukashinda. Sisi changamoto hatutaki. Katika kitu kinachotuvuruga ni changamoto. Yaani hapa kuna mtu ataingia hana hela. Utamuona tu alivyo. Ukimsemesha nini bwana? Kwani unioni si uongee? Ila akija na noti hata hujamuitika hujamsemesha Lakini unamuomba, yani anazo.
Ni namna tu imekuwa, ni namna. Tunajuana jamani, hata wanawake na wanaume tulioona tunajuana. Kuna watu wengine akipata hela anakuwa mkorofi mpaka ziishe. Ndio aseme baby, baby unajua kabisa hana leo hata 100, hana. Sawa? Ila akiwa nazo, maana kapiga dumu. Maana kabisa sema kapiga tu mtu. Basi tu ana hela. Hela zenyewe sio nyingi. Na ukiona tu ametulia, ukiwa siku ukakuta tu amekaa sawa, baby, wow, unajua tu hana kitu leo. Hana. Hata wanawake wako wa namna hiyo. Sawa? Akiwa na hela tu kwanza anachelewa nyumbani. Sawa? Maana amekuja saa 3:30, kimuuliza kwambia, nilikuwa sijui sehemu gani nasuka na nini. Ukiona tu siku ya saa 12 yuko ndani, ujue hana hela. Na anatega, maana yuko kwenye kamba. Atege ndege wake anase, kesho arudi saa 4. Akafika sema baby, na sisi wanaume tulivyo wadhaifu. Baby, unajua nini nimeka kushika tu ndevu. Mara akasema wewe baby ni mzuri. Mara kakupapasa papasa. Wanaume ni wazembe, sio na akili gani jamani. Yaani hapa ndio Mungu bila mshanga. Unajua ni kweli. Kuna kitu ambacho mimi naelewa. Yaani mwanaume, unajua mwanamke ni kama mtu wa pili kumuongoza mwanaume, lakini ukiangalia sana wanaongoza familia ni wanawake. Unafikiri nakutania? Fanya uchunguzi hata wewe. Mwanamke hana maneno mengi, anaweza akaamua tu siku hiyo akajipamba tu akakaa vizuri ndani na nini, baby umekuja, oh baby nimekumisi, baby mama, baby na nini, akakushikashika kichwa mpaka shauri tu unasisimka. Baby na nini, unasikia ile 30,000 hapa. Unasikia mwanaume vile hatuna akili, unasikia toa tu zote. Unaenda nje nenda. Lakini ni ukweli. Wewe toa zote, toa zote. Uniachie tu ya kutembelea. Anachukua, anahesabu. Basi tu ndio matumizi yalivyo. Na huu ni ukweli kabisa, ndivyo ilivyo. Eti wewe unaweza kudhibiti? Kuna namna utajiangalia. Huu ni ukweli, labda hajakaa na wewe kwenye nafasi kabisa akasema nataka atulie. Na kweli una moyo fulani wa upendo. Kuna namna utatulia tu. Hiyo ni nafasi ndogo sana kwenye nafasi zetu. Sasa kuna muda unaweza kujikuta sisi wanaume wengine sio tu kwetu. Hata ukikamatwa na limama tu huko mtaani. Zote unaachia. Huu ni ugumu, ni uzembe. Ndio maana wanaotekwa sana ni wanaume kwenye mfumo. Kuna mazingira magumu ambayo ni kama tunatengenezewa kupitia nafasi ya namna tunavyoishi. Ni kitu kidogo, kuna muda lazima ujiulize. Jana mke wangu alikuwa na hela, hakunisemesha kabisa. Nilimwambia tu habari ya sahihi, akasema salama, kimya. Leo kanichangamkia baby, mara sina nini, tunywele, mara kachukua kakitanda na kuchana tunywele. Anaturudisha tena kama afu una nywele nzuri. Unakuwa kama vile Mwarabu, ukijiangalia wewe ni Mwarabu wewe. Uongo tu. Yaani kuna mambo anapamba tu, anapamba. Unajua kabisa kwamba hapa kama sio 30 basi ni 50. Na kama sio 50 hapa nagongwa laki. Basi unakuwa umetulia tu na si watu wanafanya tu. Ikawaje? Unajua baby, juzi si alipita chinga. Unajua tu alipita chinga yeye. Nikawa nimependa kitambaa fulani hivi. Yaani kile hata ukiniona nikikivaa we mwenyewe unanikubali. Hapana kuchana tu nywele. Unasikia hasira zinakuja kile kupitia kile kitanda zinarudishwa. Kwamba hivi mtu anaweza akakopa kitambaa tu laki. Kitambaa tu, lakini kale ka kitanda kale kanafanya chwa. Chwa, karudisha zile hasira zote, anasema talilipa deni. Usiku ndio tena baby. Wewe unachukua vitu vya gharama ndogo. Wewe mwenyewe unajua kabisa tuna ujenzi. Yaani mambo yatakuwa lakini laki unalipa. Hiyo ni kawaida kabisa jamani. Ni kawaida kabisa. Wanawake huwa wanaweza kumcontrol mwanaume bila nguvu. Wakatumia maneno tu na namna zao. Ndio maana wanatuambia wao wakiwa wamekaa wenyewe, wanasema sisi ni kama watoto. Unaelewa? Na sisi tukikaa tunasema ni kama wachanga. Ila wanaoliwa sana ni wanaume. Hapo si kama unaelewa vizuri. Yaani huu ni ukweli. Wewe unavyokuwa, kuna namna utaona tu kuna tofauti kwenye nafasi ya kitu kama hiki. Mungu anakutaka ukae kwenye nafasi yako. Kama mtu wa Mungu unatakiwa ukae kwenye nafasi yako. Ukihamisha nafasi yako, maana yake umehama eneo lako. Pale ndio mahali ambapo Mungu amezoea kukukuta. Kwa hiyo ukitoka pale wewe sio wa pale tena. Na ukibadili matumizi ya kazi yoyote ambayo Mungu ameitia ndani yako. Yaani Mungu alikupa uimbaji, ukabadili uimbaji wake kuwa uimbaji wa dunia, haumuoni tena. Mungu alikupa huduma ya kuombea watu. Sasa Mungu amekupa huduma ya kuombea watu, badala ya uombee watu unawasema watu. Maana yake wewe sio wa Mungu tena, umeshabadili huduma. Ile huduma haitaleta majibu unayoyataka. Italeta maneno na malumbano, haitaleta amani. Mungu amekupa upole, Ukautumia upole kuwa silaha ya kuwanyonga wengine, maanake tayari umeingia sehemu nyingine. Kwa unasema je, jamani mpole, lakini unatupigaga kimya kimya. Kuna namna tu umekuwa mkatili kwenye nafasi ya mazingira ya kawaida kwenye maisha. Jamani, hatujibiwi kwa sababu tunafanya makosa. Na makosa mbele za Mungu hakuna dogo. Sawa? Kuna mtu analeta hoja mezani, tumjadili fulani. Jioni tuna huduma. Unaelewa eh? Tunaketi kuanza kumjadili yule mtu, tunamchambua kuanzia ndala, tunammalizia nywele. Tukimaliza nywele muda wa ibada umefika. Tunafika hapa, baba. Baba, Mungu asema si mnafiki huyu. Baba, baba sema na mimi. Wewe uliniambia sitoki hapa kama hujanijibu. Mungu asema kaa mbuzi kuume na siji. Sisi tunasemaga sitoki hapa kama hujanijibu. Sitoki hapa kama hujanipa majibu yangu. Tunakaga. Wewe utatoka mwenyewe. Mungu asema siji na kukaa kaa. Ukisikia pa uingiza ya kwanza. Pa ya pili. Mara ya tatu sema baba utanipa hata usingizini. Na kulala. Na kwenye usingizi kimya. Hakuna majibu. Kuna muda hatukai mahali pa neema ya Mungu jamani. Kuna watu hapa walijaribu kujipishanisha na watu. Ukijaribu kumfuata atakwambia tu amina amina, sasa hizi salama. Wengine hatukosaki maneno. Hivi unamuona fulani? Yaani sasa hivi ni salamu na nini? Au tumemkosea sema, hii wenye dhambi sisi. Yaani hata hajasema neno. Hana neno, amejiepusha tu na watu, amejiepusha tu. Kuna kitu amekiona. Maneno yamekuwa maneno. Maneno na wengine wanajideki watu wana huruma. Wanamfikishia nikwambie kanisa linavyokusema. Lakini usinitaje. Hii ni siri yangu tu. Yaani juzi walikuwa wanakusema mpaka mimi nikasikia hasira. Akati naye yumo. Unajua ule mjadala mimi uliniuma. Wakasema kwani nikaanza kusema kwani dada umewakosea nini? Hivi umewakosea nini kanisa? Kumbe na mimi nimo. Nilikuwa nachangia hoja. Tukifika hapa baba sema na sisi, anaongea. Mungu aongee jamani. Mungu sio wa hivyo. Mungu anahitaji kushinda. Hivi ni vishawishi vipo. Na mara nyingi jiangalie, unapokuwa umeweka huduma, lazima kuna jambo litakuja. Kuna mahali huwa panakuwa na mlango wako mbaya na kuna mahali pana mlango wako mzuri. Adui akijua huduma hii ni ya majibu yako, ataleta mtu kuyazuia majibu yako. Ama utasikia kitu cha kuumiza sana moyo ambacho kilikuwa kimewekwa akiba ili umie moyo uwaze vibaya usikutane na Mungu. Unaelewa eh? Nimekwambia siku zote ukiwa na maumivu moyoni huwezi kufikiri vizuri. Mara nyingi utafikiri vibaya tu. Kuna mtu alisema tu vibaya, amefika hapa maombi yake sasa, baba naomba unichukue. Kwa sababu hakuna anayenipenda. Dunia nzima inanikasirikia. Hata ile kanisa pia linanikasirikia. Sisi tunabaki tunakuangalia, sisi maana tunakupenda. Sasa ndio umejiachia hapa tukusikie wote baba, eh? Kila mtu ananiona mimi kama mbwa. Sijui mimi nimekuwa ni nini? Mungu wangu, eh? Mimi sina kitu humu ndani, sina, nimebaki na wewe tu baba, nimebaki na wewe tu. Kuna mtu alikuwa ameachia katika zawadi aje akupe, anasema zawadi yangu kaa humu humu. Kwa hiyo wala sijamkosea. Maneno yako yamekuwa magumu. Ni kweli ni maombi ambayo yamekuja, lakini una hasira. Unaelewa eh? Unaomba kweli watu wanasikia, ila una hasira. Hautumii maombi ya busara. Unamwambiaje Mungu ufe? Eh? Nichukue tu baba nije nipumzike kwa amani. Maana najua unayenipenda ni wewe tu. Sikujua kabisa kama na haya ningesemwa. Sasa sema ni maana nini hayo? Kumbe kuna mtu aliyatoa hapa akayapeleka hapa akasema usiniambie. Usinitaje. Kila tukikwambia ni nani unasema siwezi kumtaja, ni msiri wangu. Na mwingine kabla hajakwambia anakuapisha. Niapie kama hutanitaja. Na ukumbuke kiapo ni agano. Ukiapa ukavunjwa, maana yake umefanya dhambi. Haya niapie. Yaani kama kafulani ndio kalikuwa kimbele mbele. Sina nini na nini. Hata akiacha kusali kwani anatupunguzia nini yule? Sadaka zenyewe hatoi. Akija anakuja mwenyewe hivyo hivyo. Eh? Kila siku kwanza anaomba omba, leo ameomba pale, kesho ameomba pale. Mimi kwanza ashanichosha. Kakuchosha. Tukifika hapa baba, unajua tunaanza kusema katika dhambi zile nazozijua na nisizozijua. Naomba nipokee msamaha. Kuna vitu vingine Mungu anataka ujue ili usamehewe. Maana msamaha mwingine usipojua utarudia. Kuna mambo mengine Mungu anataka ujue ndio akusamehe. Na yako mambo watu walijaribu kufanya hivyo. Kina Daudi baada ya kujikuta mvua hainyeshi miaka mitatu, walimwomba Mungu hivyo. Walivaa naivera wakaingia wakajitakasa. Lile naivera ni vazi la utakatifu. Wakaingia wakajitakasa zile siku 7. Wamemwomba Mungu chafu. Wameingia kwenye nafasi wakafanya huduma, wakaita makuhani wakuu wa Mungu, waomboleza kwa ajili ya ukame. Wanasema ni kiongozi ameingia labda na laana. Wamejaribu kuomba chafu.
Wameomba msamaha kwa sababu baba, kama kuna dhambi tulifanya, kuna damu za watu tuliua, sina nini nini nini, chafu. Siku hiyo Daudi akasema, naamua, naomba uniambie dhambi yangu ni nini ili nitubu. Mungu akamwambia wa Gibeoni waliuawa na Sauli kile kipindi, ndio sababu ya laana ya mvua kutokunyesha. Eti Mungu asingewasamehe kwa dhambi wanazojua na wasizojua. Alitaka wajue. Na wewe pia kuna namna inawezekana haujibiwi kwa sababu haujajua kosa na unalirudia. Na kila tukikwambia umbea ni dhambi, hautaki kuacha, unarudia. Na ukifika hapa sema unajua mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na mwili wa nyama baba. Baba, najua mimi ni wakukosea baba. Mungu anasema kwanza anafanyia makusudi. Kuna mtu mwingine anakuangalia anaona kama hata ukilia umezoea. Unanielewa? Nilipanda na mtu mmoja kwenye huduma moja mlimani kipindi fulani cha nyuma. Akaniambia unajua kaka Charles, mimi nisipolia, yani nisipoomba nikasikia kulia, maombi yangu siku hayaendi kabisa. Anazoea kulia. Hata mtupo tumezoea. Basi watu wanajua una upako, umepata uwepo. Kumbe unalia makusudi tu. Yaani ni namna tu unalia. Ila hauna lolote. Hauna mzigo wala hauna uchungu wala. Zaidi kila ukimwangalia mwenzako akifanya hivyo unasema anaona yake anipige ngumi. Hivi nitamrudishia. Yaani sasa afanye hivi anipige tu. Akinipiga na mimi namrudishia. Kuna namna unaishi kwa kisasi. Kuna jinsi unakaa kwenye muonekano ambao haukupi tija ya kupokea kitu. Kanisa tunaelewana. Kuna muda mtu anaweza akaja tu akatengeneza hoja pale, akatengeneza hoja yake. Wengine ni vichekesho. Sawa, wamemchora Yesu pale kama kichekesho fulani hivi na nini. Kuna vichekesho vingine hata ukisema ujizuie, lazima ucheke tu. Unaelewa? Ukakiona kile kichekesho ukasema oh baba. Afu jamaa huyu ananiletea, lakini ndani unasikia kama vile ucheke. Ila moyo, yani mwili, moyo unasema cheka, mwili unasema kataa. Sasa, yaani watu wanaweza wakawa wanamchora wanamchora mwana wa Mungu hivi. Ni kweli wamemchora na umeona. Na ulivyo ajabu umesave na kwenye simu yako umeiacha. Alafu anasema baba, naomba uniondolee vitu ambavyo sivipendi. Vingine umesave. Kuna matatizo mengine haiwezi akakupa majibu unayoyataka. Na niwaambie ukweli, Mungu ametuwekea, kwa sababu huo ndio utajiri wetu pekee tuliobaki nao. Na maisha yako yatasonga mbele kupitia hicho ambacho Mungu amekuwekea. Shetani haoni kazi kukupa kazi ya mabilioni ya hela akijua una kitu cha Mungu ndani. Haoni kazi. Anaweza kukuinua hapa akakupa kitu ambacho huamini. Kuna huduma za watu zilianza zikachepuka, baada ya muda ukasikia tu mwenzako amepata kazi Morogoro, mwenzako amepata kazi sijui wapi, natawanyika. Unaelewa? Namshukuru Mungu, ni maombi yetu ya siku nyingi, tulikuwa tunamuomba Mungu, Mungu ametujibu. Kwa hiyo unaenda Tanga, huyo anaenda sijui Arusha. Sema, jamani, lakini tukumbukane tu tunaombea, tutaombeana tuko Tanga. Wewe vipi? Na Tanga hujui unaenda kupewa majukumu gani? Unakutana na mwenzako amepata ajira, unashangaa ni hivi ni yeye. Kapiga kisuruali fulani kimebana mpaka unabaki unasema hivi kweli huyu ni fulani. Unashangaa. Unashangaa, ila mlikuwaga wana maombi wote. Basi tu shetani amewapitia bahati mbaya, amewabeba. Ukiwa unaomba hapa, ukumbuke na ujue unachomuomba Mungu. Sina ambacho nimebaki nacho, nimebaki na wewe. Na sitaacha kitu chochote kwa ajili yako. Nitabaki na wewe. Maanisha. Kwa sababu lazima ujue kuna kazi inakuja mbele. Kuna jambo linakuja mbele. Huduma yoyote ambayo ni ya matunda huwa lazima iharibiwe. Na msipokaa sawa nyie ambao mmebeba ile huduma, lazima mvurugane. Angalia vikundi vingi vya waombaji vilivyo na vita ndani. Hao wanajiita wana deliverance, wengi wana vita ndani. Wengine wana ubaguzi, wengine wana makundi, wengine wana namna zao nyingi na majibu yao yamekuwa madogo. Kuna muda ni bora ukaa peke yako unaweza kufanya huduma kubwa kuliko mkao wengi. Kwa sababu kuna muda huduma haiji kabisa na majibu hayaji kabisa. Kuna shida kwenye nafasi ya kile ambacho kinaonekana. Tunaelewana? Kuna muda unakaa, unaketi, unaomba, pepo linapanda. Nimesikia hata majuzi kuna watu walikuwa wanaomba huduma moja, mapepo yalikuwa yanacheka tu. Baba, katika jina la Yesu navunja, naharibu, natoka, na kuamuru toka. Hivi umetoka wapi wewe? Umetoka wapi? Linacheka tu. Niache Bwana, nataka kulala. Yaani hapo sasa ndio utajua muombaji anasikiaje.
Ndio maana wengine wanaamua tu vuta nywele za katikati liende. Ila ulivuti pepo, unavuta mtu. Wasema nyongeni hizo nywele za katikati litatoka tu. Kuna namna inakuwa tofauti na namna tunavyoenda. Umepanga mahali, adui zako wanajua wewe ni nani. Ukipanga mtaa, hakuna mtaa ambao hakuna watu wabaya. Sio kweli. Mtaa wote una watu wabaya. Ila nilisema ni dhambi na ni kosa la jinai mtu wa Mungu kukimbia nyumba. Unaelewa? Wewe unatakiwa ukimbiwe, sio wewe ukimbie. Unakimbiaje mtumishi wa Mungu? Unaanza wapi? Yaani hiyo nafasi ya kusema baba wewe ni wa kwanza, unaanzia wapi labda? Ile nyumba. Wewe kaka Chazi hujaingia. Kwanza ukipiga advertise unasikia afu nywele zinasisimka. Nywele. Mimi siku hiyo nilala niko macho. Unalala kama sungula. Unalala unaona eti unamtishia mchawi asijue kama umelala. Unajua akija kila kitu kusema, oh, niko macho mwanangu, niko macho. Hata mkanisa siku moja usilale. Kuna watu wengine wana tabia hiyo, analala huko anaona. Ameshalala tunahubiri ila amelala, ila anakuona. Ila yuko mbaya ameshalala muda. Na ukitaka kujua yeye angalia hatikisi hizi wala nini, anaona tu. Kuna mfumo kwenye maisha jamani. Kazi kubwa ni kile ambacho kiko. Nikwambie kitu, inawezekana majibu yako yamechelewa. Mungu ananiambia kuna watu walikuwa wakimuuliza kwa nini hautujibu? Kwa nini tunaomba na hatupokei majibu? Sawa? Kwa nini kuna vitu tunatamani kuviona na wewe Mungu husemi, umekaa kimya? Mungu anasema ni kwa sababu tuna dhambi. Na dhambi zetu nyingi ni za makusudi. Hatutaki kuacha, hata tukionywa hatutaki kuacha. Tunaendelea na mfumo ule ule. Sawa? Ukimpenda mtu utamuombea. Na ni wajibu wa mtu wa Mungu kumpenda mtu. Ndio maana Yesu alisema adui zenu wakiwaomba maji, wapeni na vyakula. Msiwanyime kitu. Mwe wafadhili wenye upendo wa kweli kutoka mioyoni mwenu. Sisi tu kituangalia upendo wetu ni wa matabaka. Lakini pia ili tupendane sana inabidi tupeane sana. Si ndio kawaida? Kuna vitu vinapungua kwetu kwenye nafasi zetu. Kuna namna tunaishi nje na lile eneo ambalo Mungu anataka tuwe. Sawa? Haya, umetoka zako hapa ndio unaanza huduma sasa Jumatatu labda. Hapa na hapa wapi? Umekumbana na issue ya kiserikali labda ya siasa huko. Yani si fulani amefanyaje? Sijui fulani ametupiwa mtandaoni. Yani mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, lakini yule hata akifa tu basi kuna tatizo. Jioni unaingia kwenye huduma. Unaelewa? Ila umechangia hoja. Tukio lako la kukosa jibu limeanzia pale pale. Nimekwambia binadamu tuna milango miwili tu. Kuna mlango wa Mungu na kuna mlango wa adui. Anapotaka kuingia huwa anajua aingilie wapi. Ndio kwanza tu umetamani uwe na huduma hiyo siku. Hapa na hapo umekuta mume wako mara kakuvuruga. Siku unakutana na majibu mabaya. Baby kimya. Baby kimya. Baby jamani sina kusemesha, si unaniona? Si uongee tu. Na wewe ulikuwa umekuja na kafuraha kako kanapungua. Ah baby, hivi ulinitolea nguo pale nilizacha. Hivi mimi umeshanifanya kwamba mimi ni mtumwa wako sana, nikatoe nguo za nini sasa? Kinakata cha pili cho unaandika tu. Akinijibu la tatu namrudishia. Huduma yako inaharibika pale pale kwenye mfumo, inapoteza mwelekeo. Wachawi wanapenda sana kutujaribisha. Na nilisema wachawi wanasema eti mtu wa Mungu ni nyama nono. Unaelewa? Yaani wachawi ndivyo wanavyosema. Watu wa Mungu sisi tunaosali ni nyama nono. Tumenona, ukipigwa kombora linanoga. Naelewa? Yaani ukikuta mtu wa Mungu amepeleka macho juu, anafanya hivi. Yaani ya mchawi anasikia raha, maana anajua kabisa huyu ni mtu wa nani? Nyama nono, umenona. Ukipigwa unaiva. Na ni kweli kwamba kuna muda hatupendi kukaa kwa Mungu. Unajua tuna mambo mengi, tuna makando kando mengi sirini. Sawa? Mara ulifika sehemu ukajikuta umeteleza, umejibu vibaya. Mara kuna namna ulikutana na hoja ambazo sio za kwako ukaunga mkono. Mara kuna namna fulani jamaa amekuwekea tu target. Na wanakaa wakituona, kuna wakati wanakaa na wenyewe wana hizi TV hazijaanza leo bwana. TV zilikuwa hadi za nanili za mifuko. Unaweka tu mfuko wa mnaanza kucheki mechi. Hii ya kwenu flat imekuja jana tu, watu wanawekaga mifuko tu. Wengine walikuwa wanaweka maji, wanaangalia, unaona mechi nzima. Na wengine ni wababe wanatangulia mechi kwamba leo Simba na Yanga, leo si yani kesho wanacheza Simba na Yanga wanacheza leo, kesho wana matokeo.
Wanaweza kukutangulia mbele, sayansi yao imeenda mbele. Baba, najua hakuna anayeniweza mtaani. Unasema nani wewe? Hakuna baba, wewe ni ngao yangu, ni kinga yangu, ni msaada wangu mbele na nyuma. Wanasema hebu tuweke kile ulichonunua juzi, weka changanya na cha kwangu hapa, afu tuma. 1, 2, 3, inatumu mashine mpaka inaunguruma, wanabaki wanacheka tu. Mara hui pa imezaa, basi hii kama yeye kama mwombaji anaweza kufanya. Hebu kwanza mchezeshe, mchezeshe kwanza, mchezeshe. Kuna namna tunaiga, unaelewa eh? Aya, mfanye atukane, mfanye atukane. Mwombaji unajikuta unaanza kuomba matusi badala uombe maneno mazuri. Kuna namna inatokea ngumu kwenye nafasi zetu. Jamani, sisemi uongo. Kuna mambo ambayo yanakupasa ufanye ukiwa kama mtu wa Mungu. Jiangalie tu ulipo, ona kile Mungu anataka ufanye. Kuna jambo Mungu anataka ufanye kama mtu wake. Sawa, kama ni kweli unatamani kuwa mtu wa Mungu, amua kuwa mtu wa Mungu kweli. Na kama unaamua kuwa mtu wa shetani, basi amua kuwa mtu wa shetani. Ni ngumu kuishi mazingira mawili kwa wakati mmoja. Mimi nimemsoma Danieli nikamuelewa vizuri sana. Nikajua kumbe ndio maana Mungu aliita, alimwambia mtu wa Mungu unayependwa na Mungu. Unajua kwenye rekodi kwenye Biblia wako hao, yuko Ayubu, ambaye pia alipata mali nyingi, hakuwahi kuwa na kichwa kikubwa, vitu vyake vyote alimtolea Bwana. Unaelewa? Mnyenyekevu wa moyo na roho. Na Yesu alitufundisha tabia njema. Kuna mtu anafuata tabia ya Yesu. Wakikusema vibaya unawabariki. Wakikuibia unawaongezea na kingine. Kuna mtu anafuata tabia za Yesu. Wakikuvuta shavu la kushoto unawarudishia, unasema umesahau na hili. Wakikulaani unawaombea mema. Yupo? Bado sana. Sema sio mimi. Sio mimi. Yaani mimi mtu akinijibu vibaya na mantika likubwa kuliko lile alilonipa yeye. Na ndio kawaida yetu watumishi wa Mungu. Si sawa eh? Majibu yetu yanachelewa. Hii ndio ilikuwa mada yangu ya leo. Majibu yetu yanafanyaje? Yanachelewa. Yanachelewa kwa sababu tunafanya makosa. Na mbele za Mungu hatutaki kumwangalia Mungu vile Mungu anataka tumwangalie. Kama kuna watu wamejitahidi kujiepusha na ule uovu, maneno ya watu, maneno ya kanisa na namna fulani, kuna kitu wanakuwa nacho Mungu amewawekea. Naelewa eh? Na usiogope vita. Ni kweli kuna watu unawajua wao, ukikutana nao hawawezi kuacha kumsema mtu. Unaungana nao wa nini? Wape salamu, jamani, amina amina, Bwana asifiwe, amina, mnaendeleaje vizuri na nini na nini, jamani hongereni. Aiwa. Sio ameshafika tu unasikia hivi unamfahamu mama fulani. Tunaingia kwenye maombi. Jiepushe kwenye mazingira ambayo unajua yatakupa shida kwenye nafasi yako. Nataka tujue hiki kitu leo. Mungu amenikumbusha jambo hili leo, na mimi natamani uombee hiki leo. Sawa? Kuna mambo ambayo mpaka ujue ndio Mungu akufungue. Sawa? Kuna vitu ambavyo lazima ujue. Sio, ni kweli kuna muda hata mimi huwa sipendi sana watu kusema eti kwa dhambi ninazozijua na nisizozijua. Kwa sababu Biblia inasema kwa yale usiyojua kama ni kosa, haijakuwa kosa kwako. Mtu hawezi kuhukumiwa kwa mambo asiyojua kama ni nini. Kwa yale anayojua kama dhambi ndio anafanyaje? Anahukumiwa nayo. Kwa hiyo kuna namna wewe haujui kama kutongoza mke wa mtu ni dhambi. Sasa kama haujui kama hilo ni kosa, si upite naye mtaani, mbona mnaitana usiku? Tena mkiona watu, tangulia mbele kidogo, tangulia. Si mnajua kabisa hili ni kosa nyinyi. Eti haujui? Unajua. Kwa hiyo unafanya makusudi. Alafu ukifika hapo unamwambiaje? Kwa dhambi ninazozijua na nisizozijua. Mungu yaani umemfanya kuwa mwehu, akusamee tu. Kuna mambo jamani lazima tujue namna ya kufanya kwenye mfumo wetu. Mimi nataka ujue hiki kitu. Alafu uendelee na mada ambayo itakuingiza wewe kwenye mfumo mzuri wa neema ya Mungu. Nataka tuombe. Tuna kazi kubwa ya kufanya huduma leo. Kwanza huduma ya wewe kujitambua. Iko neema ya Mungu kurejesha vitu ambavyo ni vya kwako kwenye nafasi yako leo. Unaelewa? Kuna kitu ni cha kwako Mungu anataka kurudishia. Kuna namna ulikuwa una sauti ya kufanya kitu. Sawa? Umepanga, wewe ni muombaji, umepanga katikati ya mtaa wa wachawi, huku mchawi, huku mchawi, na huku nyuma mchawi, na kule mbele mchawi. Alafu ukajikuta umejichomeka tu wapi? Amani ya Bwana ikakuingia ukapanga hiyo nyumba. Mara usikie vyombo vinatembea, sufuria zinatembea lenyewe ndi.
Umekaa sema, hii bwana maajabu. Mtu wa Mungu kwanza huwa haogopi. Unajua kukutana na mtu wa Mungu anasemaje? Hebu endelea kutembea nione. Sio nduki unatoka paka yani wewe unaliruka kama sijui unaruka nini. Mtu wa Mungu atasema hebu tembea nikuendelee kukuona maana unanichekesha. Kuna mtu anaweza kuwa na ujasiri huo. Eti unaona koti linatoka linaenda kujiweka sehemu nyingine. Unaweza kusema hebu endelea nione. Hapo inavutwa simu kwanza. Unaelewa? Alafu nasema nakamata mawimbi ishike. Alo, hapo nampigia kakadai. Alo. Hebu njoo uone vituko. Wakati huo wewe uko nje. Kuna sufuria ndani mwangu linatembea huko nje. Ulishaenda nje mapema sana. Unaogopa sufuria kutembea. Sufuria tu. Unajua haya mambo yamekuwepo sana. Kuna vita zimekuwa zikitokea kwenye nafasi zetu. Lakini huu ni ukweli. Kama linaweza likatokea jambo baya ndani ya nyumba yako, maana Mungu anaamini unaliweza. Unaelewa? Na kama hauliwezi anakukumbusha kuna mahali umeteleza. Rekebisha njia akutengeneze. Sawa? Mtu wa Mungu haogopi. Mtu wa Mungu ni jasiri. Ukilala umeota ndoto ya kukabwa, ukiinuka usiinuke kama umekabwa kweli, unainuka taratibu. Mpaka leo kukaba nasema umeona? Lala tena nikukomeshe. Kuna mada zinachekesha bwana. Yuko rafiki yetu mmoja, yeye alikuwa anasema Mungu nini nyie? Mungu nini? Mungu Mungu. Tukiwa tumekaa, tukiwa tumepanga sehemu moja. Tunaomba Baba utulinde usiku na nini na nini, tuangalie mabaya yasitupate. Yeye anatuangalia. Ehe. Bwana, siku ya siku tukawa tumeondoka tukamwacha yeye. Wakaingia wasela. Advertise ameota ndoto kuna mtu ametokea. Ni mama ana mimba, afa anamwambiaje? Nataka unioe. Ni mwanaume. Nataka unioe. Akasema, we nikuoe mjamzito. Na hiyo mimba na hiyo mtoto wako unampeleka wapi? Ana kiburi. Alivyo mwilini na rohoni yuko hivyo hivyo. Maana hata sasa hiyo jeuri alitufanyiaga. Jamaa yule mama akasema hivi, sasa nikwambie utanioa unataka ama utaki utanioa. Akamsogelea, akampiga loba. Kaba hiyo ni ndoto, amemkaba, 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 jamaa akaanza kuchanga tumiguu kama anaaga. Basi yule mama akamwachia akasema nataka nikuachie uvute pumzi. Akashtuka kutoka kwenye ndoto mpaka live. Wa! Akakimbilia kataa akawasha. Mara kataa kakazimwa. Hiyo live kakazimwa kabisa kataa. Anakimbilia mlango, mlango ukapigwa loki. Fungua, unafungua kufuli ile kufungua halitoki. Sasa akasema hapa dawa ni kutolala. Nipige ile macho mazima. Maana nikishalala hapa nakabwa. Amelala kala lazimishwa, utalala tu leo. Utalala tu hapa na hapa achali. Yule mchawi akasema nataka tuungie pale pale tulipoishia. Unanioa au unioi? Mimi sikuoi, mimi siwezi kukuoa. Akakabwa. Unajua amekabwa, amekabwa. Sisi tunafika siku anatuelezea sema kweli kabisa nilichanga miguu nikasema naaga dunia. Jamaa nikitaka kuaga dunia ananiachia. Na hii sio tukio, sio ndoto, yani tukio limetokea live. Mpaka saa 12 yule mchawi akamwambia, jamaa ameondoka saa 12, jamaa amemkazia pale pale, mimi sikuoi. Kama ni kuniua niue, lakini kuoa naogopa. Kama ni kuniua ni dedishe tu, lakini kuoa sikuoi. Na jamaa anasema sitaki ufe kwa sababu nataka unioe. Sasa nakuoaje? Hapa nakufundisha tu adabu na kukaba na kukaba na kukaba. Saa 12 imefika, akamwambia kesho tunaunganisha. Narudi kesho saa 4 usiku naingia hapa. Na sisi hiyo siku ndio tunarudi. Tumefika pale. Akasema huyu bora mmerudi bora. Watumishi wa Mungu. Kwa siku tukashangaa. Jamaa anasema watumishi wa Mungu, unajua hata Mungu anapo akinyooka. Anaanza kusema watumishi wa Mungu. Unajua amenyooka kuna kitu anakutana nacho. Watu wataji bure bwana. Ukiona mtu anataka kukuogopa mtumishi wa Mungu karibu kiti. Unajua kuna kitu amekipata kikubwa. Na wewe ni tiba. Sasa siku tukasema huyu amepatwa na nini? Kaeni, kaeni. Kwa nini mnaondoka tena? Tukasema tuna ziara kwenda. Leo. Jamani msiondoke, mtaondoka hata kesho. Tukawa tumekaa. Ndio akaanza kutuelezea hiki kisa. Amesema anarudi saa 4 usiku mpaka nimuoe. Tukamwambia lakini sisi tukiombaga hapo unasema hao hao. Hapa mimi ningekushauri, mimi kana mwambia ningekushauri muoe. Wewe Unaweza ukawa jini wewe. Au maisha yangu yanaenda wapi? Mimi nimelikazia nikasema kama kurudi urudi. Leo utakuta watumishi wa Mungu. Pambane nao hapa. Na mimi nalala katikati, wewe unalala huku na wewe unalala katikati. Mmeshawahi kupanga nyumba zinakaribia makaburi? Yaani kuna namna unamuogopesha wenzako hilo. Hilo ninaanza kubeba wa huku afu namalizia. Ukilala usiku ukiamka, wewe sasa kwamba umeweka kuona hamu unakuja kulala huku mbele kabisa. Ilikuwa vituko. Tulilala usiku, akili alikuwa anaogopa usiku mzima. Tuliamka tukawa tunaimba wimbo mmoja wa kuabudu. Ni nani kama siku hiyo aliunga. Mpaka anaogopa anasema kama wewe Baba. Na sisi tunamaliza bado anaimba tu. Hakuna. Yaani anasikia upako wa kukaba. Usemaje jamani, mwambie anarudi saa 4. Lakini unajua kuna udhaifu, ni kweli, alitukataa. Siku hiyo baada ya kuwa tumeomba, tulilala salama mpaka kesho yake na hapakuwa na shida yoyote. Akasema hivi, sasa hivi unajua ninachokifanya, mkiondoka na mimi naondoka. Mkirudi na mimi narudi. Hii nyumba sio hii. Yaani huyu mama mwenye nyumba anataka nitumie mimi jini nioe mimi. Ilikuwa vituko, lakini ni ukweli kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha. Hata sisi kuna mambo tunakutana nayo. Mara sahani umeikuta penye sio penyewe. Unaelewa? Ukiwaza sikuweka hapa. Mara kabla hujawaza unashangaa inarudi pale ilipokuwa inakaa. Kuna namna inatokea. Mungu anakukumbusha jambo. Inawezekana ni mdhaifu mahali fulani. Kuna milango iko wazi. Ama kuna namna Mungu tu anataka uombe ili tatizo lifanyeje? Liondoke. Na mimi nimeshasema sisi wote si watumishi wa Mungu. Sasa vita unanihitaje mimi? Unanihitaje mimi? Si upambane nayo. Sema nina udole huu. Mimi Mungu hakuniumba kuomba. Lakini hata mwimbaji anaweza akaimba roho mbaya ikafanyeje? Ikatoka. Waimbaji simple. Vuta uwepo, piga pambio pale. Piga makofi sana, mwambie haleluya, haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Wewe piga makofi huku kochi linazunguka, linaenda, linarudi. Usikimbie. Hatukimbii vita watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tunapigana vita. Hatukimbii vita. Na vita yetu sio vita ya damu na nyama, ni vita juu ya ufalme na ulimwengu wa roho mbaya. Hiki kisa kikukumbushe na wewe. Kuna mahali inawezekana pako wazi. Kuna jinsi tunatamani kumuona Mungu. Haya maudhi tunayokutana nayo yanatupunguzia sana neema ya Mungu kwa ukubwa sana. Kama kuna mwanaume ama kuna mwanamke ambaye ni wanandoa, msije kukubali kulala hata siku moja amsemeshane. Sio vizuri kabisa. Kwamba nampa onyo mwenzangu, msije kukubali. Kwa sababu ule ni mlango mkubwa sana wa adui. Anaweza akajenga ukuta wa gorofa kwa hayo masaa ambayo nyewe mmefanya hivi. Na ule ukuta msiweze kuubomoa kwa siku moja, ikawachukua gharama kubwa. Usije ukasema kwamba kuna mtu anakufanyia kosa kwa makusudi. Hakuna mtu anapenda kufanya makosa. Makosa hutokea tu. Kwa hiyo huwa na moyo wa kuachia msamaha kabla haujaingia kwenye nafasi. Ni bora wewe yeye akununie, wewe umeachia, una amani. Tunaelewana wapendwa? Leo ni siku ya kukumbushana. Kuna kitu Mungu anataka akurejeshe. Haya maombi tuko mwishoni mwishoni.